Basi nakuomba ukae kama unaweza kukaa, lakini kama unaweza kusimama, endelea kusimama, alafu nikuletee maneno ya Mungu. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba vibali hivi viendelee kutolewa ili tuyaseme maneno ya Mungu, kwa sababu ndiyo yanaweza kumgeuza mtu pekee. Bwana apewe sifa sana. Sasa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale wote ambao wameendelea kuokoka. Njoo upewe maelekezo ni namna gani utaweza kudumu na muujiza wako. Lakini pia unapata nafasi ya kuuliza maswali ambayo yatakusaidia wewe mwenyewe kuendelea kudumu kwenye muujiza. Sikia, kama Esther ambaye tumekuwa tukisikia shuhuda zake, kama asinge kaa mikononi mwa huyu mchungaji wetu Valentine Mbuke akaendelea kumuongoza. Unajua ushuhuda huu unakuaga mrefu, hatuwezi kusema yote, lakini unajua mimi kilichonifanya nimchumbie Esther, kilichonifanya nilipoingia Calvary kwa mara ya kwanza, yule dada mara nyingi sana nilikuwa naona anaingia ofisini kwa mchungaji, na huyu mchungaji alichokuwa anakifanya yule dada ni kuomba neno la kusimamia, kwa sababu alikuwa na tatizo kubwa sana. Sasa alimpa neno, hata hilo neno yeye mwenyewe nafikiri alifahamu, lakini lilifanyika msaada sana kwa mke wangu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 na mstari wa 26 leo tunautumia. Jamani, Bwana apewe sifa. Mwanzo Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Biblia inasema, akawaambia, utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Haleluya! Sasa ukiangalia Mungu anaanza kuelekeza maelekezo mengi, na akiona mtu ameingia kuponya sio shida kwa Mungu wetu. Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Na wewe njoo upewe maelekezo. Lakini siku ya Jumapili tutakuwepo pale. Na kwa kweli siku ya mwisho huwa sherehe ni Roho Mtakatifu. Na ninamshukuru Mungu sana, amenipa neema hiyo ya kuombea watu kipawa cha kujazwa na Roho Mtakatifu, na mara zote nimeona wanajazwa. Sasa Jumapili kwa kweli ni siku ya muhimu sana. Mimi napenda niwakaribishe ninyi wote. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, Mungu hakubariki. Ninapenda ufungue kwenye kitabu kile sasa cha Wagalatia. Tumesema baadaye tutaimba hapa na tutaomba. Lakini kabla hatujafikia hapo, Roho Mtakatifu amenipa maneno haya na amenipa ujumbe. Na kwa kweli wakati nilikuwa naendelea kutafakari, ndani yangu nilikuwa napata huzuni kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu amenipa. Nilipokuwa naomba kwa ajili ya siku ya leo, Mungu niseme nini na watu hawa? Ujumbe wa kuwaaga. Roho Mtakatifu akasema kwa njia ya swali, akauliza swali, nini matarajio yako ya kesho? Na huo ndio ujumbe. Nini matarajio yako ya kesho? Mara nyingi sana watu wengi Ila wanachokifanya leo utakuta kina maandalizi ya jana. Lazima kuwepo na maandalizi. Na mara nyingi sana ukiwa unatarajia chochote unachokitarajia kinatokea, lakini hakiwezi kutokea kama hujakiandaa. Na mimi ninataka nikuulize swali jioni ya leo. Nini matarajio yako ya kesho? Unatarajia nini baada ya miaka 10 ijayo? Baada ya miaka 20 ijayo? Baada ya muda kupita, nini ambacho unatarajia? Na kama unakitarajia, maana yake lazima uwekeze. Unachokiwekeza ndicho kitakachotokea siku za usoni. Kwa nini nasema haya? Watu wengi, naomba mnisikilize, wamekuwa wakitokewa na vitu wasivyovijua, vitu vigumu sana, vitu vibaya. Na wengi wanajiuliza, wengi wanasema Mungu ameniacha. Wengine wanalia machozi leo, wengine wana huzuni leo, wengine wana changamoto mbalimbali, lakini pasipo kujua kwamba kuna mambo yawezekana yaliandaliwa jana yako. Inawezekana uliandaa wewe ama wazazi wako waliandaa, na kila kilichoandaliwa, ndugu zangu, lazima kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Hebu nisikilize. Nataka nikupe ushuhuda wa ajabu. Kipindi fulani nikiwa Arusha na nimeshakuwa mchungaji, nikaota ndoto. Ndoto ile ilikuwa mbaya kwa sababu ilinionyesha nikiwa kijijini kwetu kule Bukoba, na mtu mmoja akawa amekufa. Yule mtu baada ya kufa, ni kwenye ndoto, kijiji kizima kikawa kinasema aliyemuua ni Erasto, aliyemuua muuaji ni Erasto. Na ninapata ndoto hiyo nikiwa mchungaji. Mimi nikawa najisikia vizuri ndani yangu kwa sababu sijatenda kitendo hicho. Wakati wanalalamika, nikawa na washangaa kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kufanya kitendo kama hicho. Wakati nashangaa, akatokea mtu akasema, tena sio yeye peke yake, hata baba yake alishawahi kuua mtu. Ikanisikitisha sana, ikanihuzunisha sana. Nikaanza kutafuta ni namna gani ambavyo baba na mimi tuliwahi kuua mtu. Naomba unisikilize. Wakati nahuzunika, nikatoka kwenye ile ndoto, ikanitesa sana. Nikawaza, kwa nini nimeota ndoto ya namna hii na mimi nimeokoka? Nikashangaa ndugu zangu, nikakumbuka kitendo kilichofanyika miaka mingi iliyopita nikiwa na miaka 6. Ninakumbuka ndoto hiyo nikiwa na miaka mingi sana. Miaka 6. Ikaja kumbukumbu, na kumbukumbu hiyo ilikuwa hivi. Nikakumbuka kabisa kuna kipindi mtu Nilishauliwa nyumbani pale kwetu kwenye lile boma, nyumbani kwa babu, na nikakumbuka kitendo hicho. Siku hiyo nilitoka nyumbani nikawa nakimbia naenda kwa babu. Kufika kwa babu nikakuta mtu kafa, katoa macho, anatokwa damu, lakini hakuna mtu yeyote pale nyumbani. Nikaona ile maiti, halafu nikarudi nyumbani nakimbia. Kumbe yule bwana alikuja kuua, alikuja kuiba pale nyumbani kwa babu. Alafu kwa bahati mbaya akakamatwa na baba mdogo, wakampiga, kijiji kikakusanyika pale, yule mtu wakamuua. Wakati wanamburuta pale, akafia mikononi mwao, watu wakakimbia. Wakajua polisi ikija itakuja kuoja, kwa hiyo wakakimbia. Mimi sielewi kilichotokea. Wakati nakimbia naenda kwa babu, nikakuta mtu kafa pale nyumbani. Sasa angalia, nakumbushwa kitendo nilichokiona kwa miaka 6. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Miaka mingapi? Miaka 6. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anataka kunionyesha namna ambavyo damu ilimwagika pale nyumbani. Ndugu zangu, damu ya mtu, damu za watu kuna wakati zinaendelea kulia, haidhalishi imemwagwa kwa namna gani. Hakuna damu yoyote ambayo Mungu anasema imwagwe. Sasa ile damu ilikuwa bado inatafuta, na ninakumbuka pale nyumbani wengi walikufa kwa damu kumwagika, na sasa nikaona ninadaiwa ile damu. Nikamuuliza Mungu kwa nini? Akaniambia, nenda nyumbani kwenu ukaseme na watu wa kijiji chenu, uambie madhara ya kumwaga damu, uambie watubu dhambi. Ndugu zangu, ilikuwa ngumu. Nikakusanya watu, nikatafuta vyombo, nikaenda kijijini, nikahubiri Injili na watu wakaokoka na kanisa likaanzishwa. Nikakumbuka Biblia inasema ukimuona mwenye dhambi anafanya dhambi alafu usimuonye mtu huyo, mtu huyo akifa damu yake itatakwa mikononi mwako. Lakini ukimponya ukasema naye akaacha uovu wake, basi huyo umempata ndugu. Lakini kama utamuonya, atakapokufa damu yake itadaiwa mikononi mwako. Sikiliza nikwambie, mambo walioyafanya wao mengine yanakutafuna, mengine yanakupa shida. Hivi ninavyoongea, kuna watu wamefanya vituko vingi sana, lakini wengine waliandaliwa kwa vituko, wengine walizaliwa kwa waganga wa kienyeji. Zile spirit zinaendelea kukufuatilia. Nisikilize nikwambie, unatarajia nini? Ndio maana unafanya mambo yaendi, magonjwa ya kila siku, familia nzima, hakuna mtu mzima hata mmoja. Nisikilize, nini matarajio yako? Lakini sikia nikwambie, yangalipo matumaini. Kuna Yesu anaweza akarejesha uhai wako katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandalizi kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema na mstari wa 8, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Bali yeye apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana apewe sifa. Usidanganyike. Hapandacho mtu ndicho hatakachovuna. Ukipanda katika mwili, huwa na uhakika baada ya miaka ijayo utavuna ulichokipanda. Hawezi kuvuna ambapo hujapanda. Utavuna ulichokipanda. Ukipanda katika Roho, yani katika Mungu, utavuna uzima wa milele. Yani maana yake kila leo lazima uzima uwepo katika maisha yako. Utakuwa mzima tu. Hatui wazima kwa kubahatisha, tunakuwa wazima kwa kila ambacho tumekipanda katika maisha yetu. Ukipanda uharibifu, huwa na uhakika ya kwamba utavuna uharibifu. Na tulipojua hivyo, tuligeuka tukamwelekea Mungu ili kuweka matarajio yetu kupokea uzima wa milele. Wa unapanda nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Leo kuna changamoto sana, watu hivyo hivyo hawana majibu. Wazee wanalaumu vijana, vijana wa siku hizi wameharibika, hawasikii utandawazi. Lakini sikia nikwambie, Mungu hatalaumiwa. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Neno la Mungu linasema mtoto, tunaelewa kwamba unavyomlea ndivyo hatakavyokuwa. Amleavyo mtoto, umleavyo mtu, ndivyo hatakavyokuwa. Hawezi akawa tofauti na vile ulivyomlea. Neno la Bwana linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ulichokipandikiza ndani ya mtoto wako, tegemea hicho ya kwamba kitavunwa. Ikiwa unawekeza kitu chema kwa mtoto wako, kwa ndugu yako, huwa unaelewa hicho kitakuja kutokea. Lakini kama unawekeza kitu kisichofaa, hicho kitu ndicho kitakachovunwa baadaye. Vijana hawa walioharibika ndivyo walivyokuzwa. Ukiwaambia watu mambo ya Mungu leo hawajali. Mwambie mtu nenda kanisani, hajali. Hata leo kuna watu wamekuja kuokoka, tumewaombea, wana magonjwa, lakini ukiwaambia hapa kanisani ndipo mahali pa kutengeneza watu watokee kuwa bora, watu hawajali. Wazazi wametulia, mtoto anakuwa haoni kama unaenda kanisani wala ujali, huwa unajua na mtoto wako hatajali. Unachokipanda utavuna. We baba unajivunia dini, utavuna. Mama usiyejali mambo ya Mungu, huwa unajua hauwezi kula mahali ambapo hujapeleka mboga. Tunakula mahali ambapo tumewekeza. Hauwezi kwenda benki alafu ukaweka kadi ikiwa ukuwekeza. Ulichokiwekeza kinakupa matarajio ya kupokea. Usipowekeza hauwezi kuvuna. Nimekuja mahali hapa niwaambie Watanzania, geukeni.
Haleluya, haleluya. Hapandacho mtu ndicho atakachokivuna, ndicho atakachokivuna. Leo watu wamejiharibu. Ukiangalia uso wa mtu, ukiangalia kisomi alichosoma, ukiangalia elimu alionayo na mama anayoyafanya tofauti. Hapa kuna chuo, kuna vijana wengi hapa, ni maeneo ya mahosteli. Ninyi mwenyewe mnajua mambo yanayofanyika. Wazazi wanalipa pesa usome, lakini umeishia kwenye ufuska. Unaonekana unaendelea vizuri, lakini nakwambia baada ya muda unachokiwekeza leo kitaonekana. Wazazi wanafikiri uko kwenye masomo, kumbe umeolewa, ni mke wa mtu. Unategemea mambo yaende vizuri. Leo kuna tatizo, watu wengi wanalia, anamaliza kusoma hakuna kazi, na wengi wanaharibu, na wengi wanalaumu serikali haitoi ajira. Nisikilize nikwambie, ukitenda vyema, ukimkimbilia Mungu, ukaacha ufuska wako, ukawa mwaminifu, kama tunavyojua umekuja kusoma, ukampenda Mungu, ukamshika Mungu, siku unamaliza masomo yako, hey, ulichokiandaa, kwa sababu anayeshika maisha ya mtu anaitwa Mungu. Yeye ndiye huongoza njia zetu. Ukiwa mwaminifu kwake, ukisema Mungu, naomba unipe kazi, nataka nikwambie utapokea kazi, lakini kwa kuwa umejiharibu, Mungu amekaa mbali, utakaa kama ulivyo. Iya mtasema amina, lakini haya ndiyo Mungu ameniambia niyaseme. Watabaki wachache na wengine watadharau, lakini nataka nikwambie wewe mwenyewe, ada unayopewa na pesa za uongo unazodanganya kwa wazazi wako, hizo zenyewe unazipeleka kwenye ufuska, kuzini na watoto wa watu. Ninashangaa sana, hivi kwa nini upate kazi wewe? Ukipata kazi ya mshahara mkubwa, wao utakuwa unafananaje wewe? Wao utakuwa zaidi ya mnyama. Ninaona ni bora ukae hivyo hivyo mpaka utakapokuwa umeamua kujinyenyekeza kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye atakaye kusaidia. Halo, halo, hebu muulize mwenzako, yanakuenea hayo? Mwambie bado unamtaka mchungaji. Haleluya, haleluya. Vijana nisikilizeni, kusoma hakuwezi kukupeleka popote. Nakumbuka pale kanisani alikuja jamaa mmoja akawa anampenda Mungu. Nisikilize niwaambie, jamani, Mungu yupo. Jamani, Mungu yupo. Anatembea na wale ambao wameamua kushikamana naye. Yule bwana alinishangaza, akawa ameajiriwa kwenye kampuni fulani. Kama mnavyojua, Watanzania wengi, hata wale wanaotafuta kazi, akifanya kazi miezi mitatu unashangaa na gari.
Unashangaa amejenga, unashangaa amenunua mashamba. Jamani, ukifuatilia huu ni mshahara wa namna gani? Watu waizi na bado makanisani wanakwenda. Mungu wetu adhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hello, hivi umeshaona? Unaona miezi mitatu mtu yuko kwenye kampuni, kaishanunua magari mawili, kaishajenga nyumba, kaishajenga nyumba za wapangaji. Yaani huyu mtu anatoa mshahara upi? Huyu bwana akakutana na kampuni moja ya wazungu, akakuta wote waliowaweka mameneja wanachokifanya ni kuiba, na watu wanatoka nje wana mapenzi mema na nchi yetu, wakawa wanawekeza pesa nyingi sana, wanatamani huwa mradi ukue, kumbe wanadanganywa. Hawajawahi kupata faida, lakini wanalipa pesa wa Tanzania. Huyu mshirika wangu akaingia, akaona hii sio, anapokea mshahara wa laana. Wengine ndio maana mnasema mkipata pesa zinapotea, hamuelewi kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Akajisikia vibaya kulipwa pesa ambazo yeye mwenyewe anakula pesa katikati ya waizi. Akamuita yule mzungu, akakaa naye, akampa ushahidi wote, akamwambia mimi ni Mtanzania lakini nimeokoka, ninaona unaibiwa na nimeona nikwambie mwenyewe. Na akampa ushahidi. Yule bwana akafuatilia, akakuta ni kweli. Akamuita, akamwambia, wewe nimekushangaa sana, tangu nianze kufanya kazi Afrika sijawahi kuona mtu kama wewe, sijawahi kumuona. Muulize mwenzako, wewe ukoje? Na kwa sababu hiyo nikikupandisha cheo haraka watakujua ndugu zako, nakupa zawadi. Akampa milioni 20 kesh ya shukurani, milioni 20. Ikaingia corona. Haya ndio matatizo ya Watanzania, mnakaa kwa kutegemea majanga. Sikiliza niwaambie, majanga kwa namna hii, kwa sura hizi yataendelea kuja na yanakuja. Ilipoingia corona, wale watu kampuni ikafungwa. Kama mnavyojua pale Arusha waliathirika sana, kampuni nyingi zikafungwa. Hawa bwana wakarudi nje. Waliporudi nje, yule mshirika wangu akaambiwa, kwa kweli, kwa kuwa wewe ni wa tofauti, sisi hatuna kazi tena hapo Arusha, tutakulipa mshahara mpaka utakapopata kazi. Miezi mingi sana huyu bwana alikuwa analipwa mshahara akiwa amekaa nyumbani, ikifika analipwa uaminifu wake. Hapandacho mtu ndicho atakachokivuna. Nafikiri yule mzungu akapata shida, analipa analipa, halafu huyu bwana hapati kazi. Akaanza yeye mwenyewe kumtafutia kazi makampuni mengine, akaanza kutafuta mpaka yule bwana akapata kazi. Akasema nimeacha kulipa mshahara. Hata katikati ya majanga kuna watu tutakula Uaminifu wetu. Niko mahali hapa kusema jamani, uaminifu unalipa. Watu wanafikiri wataishi kwa wizi, wataishi kwa ngono, wataishi kwa maisha ya dhambi. Niko mahali hapa kusema uaminifu unalipa. Nampenda Yesu. Nilipoamua kuwa mwaminifu, hata huyu baba anajua ninachojivunia. Niliamua kuishi na Yesu. Ndio maana juzi nikawashuhudia, Bwana mbingu zinapenda hakiwepo mwaminifu mmoja. Mungu ana kawaida ya kumtembelea na kumtia moyo. Nikiwa sijui hili wala hili, anatokea mtu ananitetea nisife, na anasema mtu huyu ninamfahamu. Sikiliza nikwambie, ukiamua kuwa mwaminifu leo utajulikana mpaka mbinguni, maisha yako hayataharibika. Dada, acha vitendo vya ajabu. Maadili yameondoka leo. Makabila mengine anasema watoto wamesomeshwa na pombe. Kitoto kikiwa kidogo kinalambishwa pombe. Unategemea mtu hapo? Mtoto anaanza kulewa akiwa tumboni, akitoka anaanza kufundishwa ulevi. Leo anakuwa mlevi maarufu kulingana na mlivyopanda. Mimba za utotoni. Lakini leo inaonekana teknolojia inavyoendelea. Tulikuwa tunafanya utafiti, kuna vidonge fulani wadada wanavifahamu. Ukienda kwenye maduka yanayouza dawa wanasema hivyo vidonge vinaenda kwa kasi sana. Unaona watu wamebeba pochi, kumbe wana vidonge vya kuwafanya wasipate mimba, wasipate mimba na wajaolewa. Wakiolewa wanaanza kutafuta watoto hawapati. Ndugu yangu sikia, hapandacho mtu ndicho anachotakiwa kuvuna. Nisikiliza Watanzania, tunachokihitaji leo ni watu kutubu dhambi zao, tubaki kama Mungu anavyotutaka, sio kama dunia inavyotaka, sio kama miili yetu inavyotaka. Sisi sio mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya Mungu aliyetuumba. Sasa kuna vitu vya ajabu leo, watu wakisikia hivyo mambo hayaendi. Hakitaka mtoto apatikani, wao watoto walevi wote wanakimbilia kwenye maombezi na washangaa sana. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokibeba. Kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Nisikilize nikwambie, hauwezi ukaenda njia moja na watu waaminifu pamoja na wasio waaminifu. Mungu ana kawaida ya kutenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikiwa kanisani, huyu baba hakujua hata kanisani kuna watu sio waaminifu. Nikiwa nimeingia wako waaminifu, lakini wengine wanaigiza, na ninachukia biashara ya maigizo. Niko mahali hapa kutangaza, msituharibie makanisa. Kama umeamua kuokoka, simama na Yesu. Kama hutaki kuokoka, kaa nje. Hautakiwi kuharibu wokovu wa watu wengine. Huyu baba namshangaa sana, nilishangaa sana. Unajua mpaka mke wangu anapona. Huyu baba alikuwa hata hajawahi kumwambia mke wake. Yaani mke wangu anashuhudia uzima na uponyaji. Mama mchungaji Esther, mke wake, anashangaa. Anasema, yaani baba hujawahi kuniambia.
Sijui huyu baba ni wa namna gani, lakini hebu tupige makofi kwa ajili ya mwaminifu huyu. Hawa watu ni wachache. Wapiga mziki na waimbaji, nisikilize, kuweni waaminifu. Msikae hapa na mavoko yenu alafu mnatoka mnafanya vitu vya ajabu. Hawa hapa wanawafahamu. Rafiki yangu upo? We mzuri sana, mpaka nimemwambia mke wangu nikasema huyu kijana huyu, hebu simama kwanza. Huyu baada ya miaka michache atakuwa hivi, akidumu kuwa mwaminifu. Pigeni makofi. Wakale wasioeleweka, wasiosimama, vibinti ambavyo havitaki kuokoka sawasawa, mara viko kanisani, mara viko duniani, ninavitangazia leo visiwepo tena, vichague njia moja kabisa. Kwani upigi makofi ni wewe? Nina wasiwasi na wewe. Niliingia kanisani mimi, hawa hawajui, lakini pata changamoto. Nakumbuka tulikuwa tunaishi maisha magumu sana, mimi na mke wangu, magumu. Hata baada ya kuoana magumu hujawahi kuona. Lakini tunakaa mbali kweli kweli, eneo la kupanda haisi mbili. Si tunaamka, namsaidia mke wangu kubeba mtoto, tunatembea, tunaamka usiku, kanisani tunawahi kuliko wenye magari. Watu fulani, kwa sababu nilikuwa na kibali, na vibali vya watu wakati mwingine vinaharibiwa na watu wasiokuwa waaminifu. Kijana mmoja alikuwa anafanya kazi porini, anapata fedha kweli kweli. Akaja akaniambia, Erasto, sasa aisee, imepatikana kazi. Yani nakwambia hii ni yenyewe. Hiyo kazi ndio nilikuwa nafanya, nimepandishwa cheo, unatakiwa uifanye. Nikasema haleluya. Akaniambia fungua akaunti. Nikaanza kuuliza masharti ya kazi. Akaniambia wewe ni storekeeper. Storekeeper kazi zake anazozifanya, utakuwa unatoka porini na ndege unakuja mpaka Arusha, na hiyo kazi najua unaifanya na imeshakupendekeza, ni kununua vinywaji. Vinywaji ni vinywaji vyote, pombe, whisky, bia za kila namna. Hiyo ndo kazi yako. Akasema wala usijali, utaendelea kuwa na Yesu, ila usiguse, usinywe, ila kubeba boksi za bia hakuna shida. Anayemwambia wakati huo, anayemwambia wakati huo, anayemweleza wakati huo, niko kwenye shida na mke wangu ni waaminifu, tunajitunza ili siku moja tuambie watu habari ya uaminifu. Hatuna chakula, lakini mke wangu anafanya kama anaenda kusalimia nyumbani, alafu anachuma majani ya maboga. Asubuhi kabla hatujapata chai, tunasonga ugali, tunakula mboga za majani, alafu mtu ananiletea dili la namna hiyo. Tukiliangalia hilo dili tunaona litatuchafua na Yesu, na sisi hatutaki kuchafuka. Nikasema hii kazi siwezi. Ni wewe tu umeshindwa na unasingizia maisha, unasema maisha magumu, na kinakufanya uende kwa waganga wa kienyeji. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Leo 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 namuona Yesu. Haleluya! Marafiki zangu wanyoshe mikono juu hivi. Kumbe bado ninao. Nataka nikwambie, kuna watu mpaka jioni ya leo wanazo message za kukutana na wanawake. Na leo hapa ninalaani hivyo vitendo leo. Kirudia.
Kimeseji chako kisome, mtakutana. Yaani watu hawana aibu. Ninaenda kwenye mkutano, nikitoka tutakutana mahali fulani. Hapa anasubiri maombezi aende kuzini. Ole wako umekutana na mchungaji Erasto. Ole wako, ole wako, ole wako. Vijana wenzangu nisikilize, kuwa mwaminifu inawezekana. Nikakataa, nikakataa. Ngoja niseme, huenda namsaidia mtu. Ilipokataa, na huyu mtu alikuwa anaigiza wokovu, huyu alikuwa anaigiza wokovu. Nikakutana na mwingine, naye ni mwigizaji, akaniambia, Erasto, kazini kwetu imetokea kazi, na mimi ninavyokuona unaweza kuifanya. Huyu alikuwa mwaya mwenzangu. Akasema pale kazini anahitajika mtu fulani na wewe unaweza. Akaniambia marupurupu ya mshahara. Nikasema asante Yesu. Nikamuuliza masharti na vigezo kuzingatiwa, si unajua? Akaniambia ni rahisi, anahitajika mtu, sharti la kwanza cheti cha form 6. Nikamwambia mwenzangu, si unajua mimi sina form 6. Akaniambia rahisi, kupata cheti ni rahisi. Wangapi wana vyeti feki au watafuna? Mungu wetu achanganywi. Mungu wetu anatakiwa abaki Mungu tu. Hey! Nikasema nafanya, akasema polisi inapatikana. Yaani unajua polisi. Baada ya kukaa siku mbili, nikawa kama napotezea fulani hivi. Naongea na mke wangu, tuko kwenye changamoto. Akaniambia da, hii sasa hapa tunamtenda Mungu dhambi moja kwa moja. Baada ya kukaa, kumbe mwenyewe mfoji vyeti mwenyewe ni rafiki yangu kipenzi, ila sijuagi kama anafoji vyeti. Akanipigia simu, Erasto, vipi, acha kulemaa bwana. Nikamwambia we ni nani? Maana alikuwa sioni namba, sijui, sina jina kwenye simu yangu. Akaniambia mimi ni fulani, nimesafiri, nikija unapata cheti. Sasa hata sio cha kununua, ni cha bure. Usije ukaona tumesimama hivi. Akaniambia nitakupatia. Sasa kimeshakuwa bure. Akasema nikija uniambie nitakukuta wapi. Nikasema sasa hicho cheti unakipataje? Akasema ni rahisi, si unaitwa Erasto, wewe jipange kuitwa Ali, nikubadilisha tu jina. Ofisini jina lingine, mtaani jina lingine. Watu hao wapo hawapo. Naomba baadaye unione nikusaidie. Nikakataa, ni bora nife. Unajua watu wanafikiri kuokoka ni kuwa tajiri mara. Hata nisipopata utajiri, nina utajiri wa Yesu kukaa ndani yangu. Hata nisipopata vya duniani, nitakwenda. Namkumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego. Wanasema, mfalme, sikia, hata tusipookoka kwenye huu moto tuko tayari kufa, lakini kusujudia sanamu hatusujudii. Na Mungu anatokea anawaokoa. Naomba usimame kwa miguu yako.